Ya ndugu mtazamaji wa FPCT Kongowe Media, tunakukaribisha kuendelea kutazama media yetu, na hapa ni matukio ambayo yametokea hapa Mbagala, maeneo ya Kongowe, Mzinga, ambapo watoto wa shule wameamua kuandamana na kuzuia barabara kwa ajili ya kushinikiza serikali iweke matuta, na hiyo inatokana na baada ya mtoto mmoja wa Mzinga, shule ya msingi Mzinga, alipogongwa na gari, na wao wanadai kuwa wanahitaji matuta kwa ajili ya usalama wao. Na kama unavyowaona hapa watoto wamekaa na watu wanaamua kutembea kwa miguu baada ya magari kutokupita katika barabara hiyo. Hilo ni shinikizo la watoto kwa ajili ya serikali iweze kuwaona na kuwajengea matuta kwa ajili ya usalama wao. Kama unavyoona hapa watoto hawa wameandamana na hata raia nao wameamua kutembea kwa miguu na shughuli mbalimbali kwa kusimama kama usafiri kwa ajili ya kuzuia barabara hiyo ili waweze kutengenezewa matuta. Wanaishinikiza serikali ili iweze kuweka matuta kwa ajili ya usalama wao. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hawa ni baadhi ya raia au wasafiri ambao wamekwama njiani kutokana na tukio hilo lililotokea majuzi la mtoto mmoja wa shule ya hapa Mzinga kugongwa na gari. Wao shinikizo lao kubwa ni usalama wao, serikali iweze kuwaona na kuwajengea tuta. Na baadhi ya watu wana mengi ya kusema, lakini kutokana na hali ya hewa ambavyo jinsi inavyoendelea, inaonekana kwamba shinikizo kubwa la watoto ni kutengenezewa matuta kwa ajili ya usalama wao. Kuna changamoto nyingi sana zinazoendelea hapa kama unavyoona katika shughuli hizi, katika matukio makubwa makubwa, hakuna shughuli ambayo inaweza ikaendelea na ambayo inaweza ikaendelea kama usafiri. Magari yamekwama njiani kwa ajili ya shinikizo la watoto, wanahitaji kutengenezewa barabara na wengine wanakaa barabarani wakishinikiza serikali iweze kuwatengenezea matuta. Kiukweli wanaomba serikali iingilie kati kwa ajili ya hilo, wakihitaji hata rais pia aweze kuliona hilo kwa ajili ya kuwatengenezea matuta hapa barabarani. Kama unavyowasikia watoto, kauli yao ndio wanahitaji tuta.